Leo tena nimekuja na sehemu ya pili ya hiyo mada ambayo niliongea, ingawa ni kwa muda mrefu zaidi ya mwaka sasa umepita. Mada ilikuwa imesema kwamba mazungumzo ya mwisho ya Wokovu na babae Mbarikiwa, na hapo ni kabla ya Mbarikiwa kuanza safari kwenda Dodoma, kabla ya Mbarikiwa kwenda Dodoma yaliyokuwa manake mtoto alifariki tarehe 25 mwezi wa 8, tarehe hiyo hiyo wakati Mbarikiwa akiwa Dodoma kwa ajili ya kushughulikia masuala ya usajili. Sasa haya ni mazungumzo ya mwisho, ni sehemu ya pili ya mazungumzo ya mwisho. Kama hujasikiliza basi unaweza ukaandika huko kwenye akaunti yangu ya Sifa wa Yesu, ukaandika mazungumzo ya mwisho ya Mbarikiwa na mwanae. Nadhani utaweza kujua nini kiweza kujiri. Lakini katika yote, sio kwamba napenda kuzungumza maneno haya, sio kwamba naona vyema, mimi naona fahari ni kila muda au kwamba umepita muda mrefu niongee mambo kama haya. Hapana, sipendi. Na ni mambo ambayo yanazidi kuumiza moyo, kuumiza ufahamu, kuumiza sana kwa sababu ya mazingira na kwa namna ambavyo tulikuwa tumeshazoea kuishi kama ndugu au zaidi ya ndugu. Lakini tunasema yote katika yote, utukufu kwa Bwana. Najua kabla ya kuzungumza mada yenyewe, najua kwamba Mungu aliweza na angeweza kumlinda mdogo wangu. Angeweza kumlinda na asiondoke. Aliweza kumlinda kwa hatari yoyote, angeweza kumlinda, lakini aliruhusu hayo kwa ajili ya kusudi lake, labda pengine kwa ajili ya kufunua wokovu Tanzania kama lilivyo jina lake. Na mimi namuomba Mungu kwamba isiwe bure damu ya mdogo wangu na iwe hivyo ambavyo Mungu alitaka. Kwanza kabla ya yeye kuondoka, wapo ndugu zetu vijana wanne ambao walipimwa, waliumwa sana. Waliumwa sana, wakawa wanatapika na wanaharisha damu, wamelegea miili, hawezi kufanya chochote, hawezi hata kusimama, hawezi kuongea, walikonda, waliisha. Na hospitalini taarifa zilizokuwa zinasemekana, ilisemekana kwamba walikutwa na sumu kwenye miili yao. Sisemi kwamba mdogo wangu aliondolewa na sumu au aliuawa kwa sumu, hapana. Ila nasema kwamba Mungu aliyewalinda vijana wale wanne, zile sumu hazikuwadhuru, hazikuondoa uhai wao. Najua Mungu angeweza kuondoa, angeweza kulinda na kusimama na mdogo wangu kwa namna yoyote, kwa chochote kile ambacho kitumika labda pengine kumuondoa. Sasa nirudi huku, nirudi nyuma. Nimesema kwamba ni mazungumzo ya mwisho ya Wokovu na babaye. Ni maneno ambayo yanazidi kuumiza moyo wangu, lakini nayaongea nikijua kwamba wapo watu wanaweza kujifunza. Na wapo watu kwa hapa hatua chache tulizonazo na haya tulionayo tunayopitia ambayo Mungu ameruhusu kwa mkono wake yawe hivi yalivyo. Lakini wapo watu wanajifunza sana, wapo watu wanakuwa na ujasiri wa kumshika Mungu kwa kusikia maneno kama haya. Na sisi tumesoma maandiko, tukimsoma Yeremia anasema, Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Nilijua utakavyosema unanituma, utaweka maneno kwenye kinywa changu, nilijua utakuwa unaongea tu, kumbe Bwana unaweka maneno ambayo nitakapoyaongea hayo mimi, yani mimi utanihadaa mimi. Kwa sababu Bwana umenihadaa, lakini mwisho anasema Bwana wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Mimi nifanye tu, mimi ni yani mimi ni punda wako, mimi ni mfanyakazi wako, natakiwa nitimize tu yale ambayo umetaka nitimize. Mtume Paulo anasema naye tumehesabiwa, tumeonekana kama tamasha kwa ulimwengu. Yaani tumekuwa kama vituko, kama video, kama TV za ulimwengu. Tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kondoo wa kuchinjwa, ukisikia kuku wa sikukuu, nadhani kila mtu anaweza kuwa anajua anakuwa amewekwa kwenye mazingira fulani. Hawezi kupelekwa machungani kondoo ambaye anataka kumchinja, kupelekwa machungani, pengine ameandaliwa ni siku fulani anachinjwa. Utakuta amefungiwa kwenye sehemu fulani ngumu mbaya, amejikunyata, kama Yesu alivyosema kwamba ni mtu mwenye huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Kwa hiyo ni mepesi kuyafikiria, ni mepesi kusema nyie, kwa nini hamuombi? Mshike Mungu, yaani msilielie, msiwe mnaongea. Lakini kumbe hata baba zetu waliopitia yaliyowakuta wasingeandika, sisi tusingeweza kujua. Ayubu anasema, je, tupate mema tu kwa Mungu? Basi Mungu aliruhusu, alisema aliruhusu yote yale kwa Ayubu, akijua atajivunia Ayubu. Amwambia Shetani, umemwona mtu wangu mwelekevu, msikivu, anayechukia uovu, ni mcha Mungu, yaani moyo wake wote umenielekea mimi. Umemwona huyo mtu Shetani, umemwona? Shetani anasema nimemwona. Na huyo mtu amekushika wewe, anakupenda kwa sababu ya vitu alivyonavyo. Mwambie sema kaviguse vitu, guse vyote uone. Ameguswa vyote, umeguswa mwili wake. Kwa hiyo unaona yasingeandikwa hayo mambo ya Ayubu ya kupita kwenye shida zile, mwili wake kudhikika, Kuilani mpaka siku ya kuzaliwa, kumlani mpaka mzazi wake, tusingejifunza sisi, tusingeweza kujua. Kwa hiyo tunaongea haya ili kumwambia mtu mwingine kwamba kwa hali yoyote, kwa ugumu wowote, moyo wako baki kwa Mungu. Yaani wewe muda mwingine ni kweli inakuwa ni vigumu, yaani mtu unalia, unaumia, alafu unaambiwa wewe mwangalie Mungu. Ni jambo gumu kidogo, lakini tunaweza katika yeye atutiaye nguvu na katika yeye atupaye kuweza. Nasoma Ibrania 11:13. Anasema hawa wote wakafa katika imani, hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, huku kwingine utaendelea mwenyewe. Waliziona zile ahadi kwa mbali. Kwa hiyo najua na mimi mdogo wangu aliziona ahadi za Mungu kwa mbali, tamani kuiona Tanzania yenye mabadiliko, lakini hajaiona. Alitamani kuona pengine mfano kama hivi tulivyoboresha hapa nyumbani maeneo ya kuabudia, alitamani angeyaona, hajaona. Alitamani kuyaona mengi sana, alitamani kuyaona mengi, alitamani kuona watu wameokoka katika Bwana, wameacha umalaya, wameacha uzinzi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa mtu wa kumpenda Mungu. Kwa hiyo kwa muda mwingine anapata hela zile ambazo anarekodi watu, anakesha studio, anapiga muziki, hela anayoipata anampa muhitaji. Kwa hiyo alikuwa lengo lake, furaha yake ilikuwa ni kumuona mtu mmoja amesimama kwa Mungu, kama ule moyo ambao uko kwa baba yake, basi na moyo huo uliingia kwa mtoto mwenyewe. Kwa hiyo furaha yake ilikuwa ni kuona watu wa Mungu ambao wamesimama kwa sababu ya fedha yake. Alikuwa mtoto mdogo kweli, lakini alikuwa mtoto mtoaji, alikuwa ni mtoto ambaye hawezi kula kitu peke yake, yani hawezi, ni mtoto wa pekee, ni mtoto mmoja kwa wazazi wake. Lakini hajazoea, hajafundishwa na hajazoea hivyo kwamba kiwepo kitu ambacho ni cha yeye peke yake. Yani hicho akikishika jione yeye ndo mwenyewe. Hajawahi kuwa hivyo mdogo wangu. Sasa nakumbuka wakati mzee anaondoka alimshika mkono akasema, akamwombea, baadaye akasema, mwanangu, naondoka kwa huzuni kubwa sana. Ningetamani niendelee kuwepo hapa lakini naondoka kwa huzuni kubwa sana. Natakiwa niende Dodoma kama unavyokumbuka kwamba tulipita pale na tuliambiwa tarehe ya kurudi leo ni tarehe 25 ambayo ni kesho. Natakiwa kwenda kule kushughulikia uhalali wa sisi kufanya ibada. Kamwambia naenda kupigania uhalali wa sisi kufanya ibada. Hayo ndio maneno ambayo hayatoki kwenye moyo wangu. Na mtoto akasema, baba, Mungu awe nawe. Ikawa hivyo na mzee akaomba pale, basi akawa ameondoka na hakuweza kuonana tena. Ndio hiyo siku ya mwisho ambayo alimwambia mama akiwa hospitali kwamba mama, naomba ukienda nyumbani msalimie baba. Mama akashtuka akasema, unasemaje mwanangu, tumpigie simu msalimie? Akasema hapana, mimi nimesema hivi, ukienda nyumbani umsalimie baba. Mama anampigia baba, anamtumia message, anamwambia hapana, hatuwezi kuzungumza kwa sasa, nipo kwenye ofisi ya msajili. Kwa hiyo ilikuwa vigumu kuongea na mtoto, ikawa hivyo walivyoagana wakiwa Mbeya, ikawa imetosha hivyo. Na kingine ni kwa nini mtoto alikuwa anasema kwamba anatamani atangulie yeye kufa kabla ya mzazi wake. Kwa hiyo kuna maneno yanarudia sana, natamani mimi nitangulie kabla ya mzee, natamani nitangulie. Kwa sababu aliona mateso mengi ambayo alikuwa anapitia, ambayo anapitia mzee wake, babake, kwa sababu ya kusimama na neno la Mungu. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba kusoma maandiko ni jambo moja, lakini kupita kuishi kama vile alivyosema maandiko yale ni jambo jingine. Kusoma Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, wasaidieni wanaoonewa, wateteni wajane, ni jambo jepesi sana kusoma tu. Kusoma kusema jifunzeni kutenda mema. Biblia inasema tujifunze kutenda mema, ni jambo jepesi, lakini kutenda mema yenyewe, kumtetea mtu kwenyewe, hapo ndo ujipange, ujipange tu, ujipange. Sasa mtoto alivyoona mazingira hayo yalimpa ugumu wa kufikiria na kuwaza kwamba basi mimi mbona kama huko Mbeya kunazidi kuwa kugumu, kwa sababu mwezi wa 7 tulipata ajali, ilitokea ajali wakati ikiwa ni safari kutoka Mbeya kwenda Chato kwa ajili ya mkutano wa Injili. Baada ya ajali, siku moja baada ya ajali ndipo mzee alipokea barua ya kufungiwa kanisa na kuambiwa kwamba hana uhalali wa kuendelea kufanya ibada. Na wiki siku tatu, siku chache zilizofuata baada ya kumaliza mkutano pale Chato, tukaenda Nyakanazi. Tumefika Nyakanazi, tumeanza mkutano wa neema nyingi. Watu wanamshukuru, tunashukuru sana Mbarikiwa. Tunasikia Mbeya watu wameacha umalaya, watu wameacha ukahaba, watu wameacha ubakaji, ukabaji. Watu wanafurahia, mkutano umejaa sana. Mpaka nakumbuka mzee hakuaga pale kwenye mkutano.
Kwa sababu ikaonekana kwamba huku Mbeya anahitajika, baada ya kuambiwa na watoto walioko huku Mbeya kwamba mzee, huku tumeambiwa turuhusiwi kupatikana hapa kanisani, tukikutwa hapa kanisani tutaonekana ni kama ni watu haramu, yani hatutaki kupatikana kanisani, tupatikane kwingine kokote, kwenye vilabu vya pombe, kwenye grocery huko, kwenye vilabu vya sehemu za kujiuza, sehemu za starehe huko tupatikane bila shida, lakini kwa kanisani haturuhusiwi kupatikana tena. Basi akasema mimi ndimi niliye na kosa, mimi nadhani mimi ndo mwanzilishi wa kanisa hilo, kwa hiyo sio dhambi ni kiondoka. Kwa hiyo aliondoka kutoka Nyakanazi kuja Mbeya, kutoka Nyakanazi bila kuaga watu kwenye mkutano. Baadaye kuja pale jioni nakuta yule mtu hayupo, watu waliumia na walilia sana. Kwa hiyo wakati kutoka Nyakanazi kurudi Mbeya baada ya kusikia taarifa hizo za kwamba hataki kupatikana mtu hapa nyumbani, basi tulipita Dodoma kwa ajili ya kuangalia swala la usajili na nini, mambo kama hayo. Tumefika pale, imekuwa vile ambavyo ilikuwa, lakini mwisho tukaambiwa turudi tarehe 25 ambayo ndio hiyo hiyo mtoto alitutoka. Basi hiyo tarehe 25 wakati mzee akiwa hiyo tarehe 25, Mungu nisaidie. Kwa hiyo hiyo tarehe 25 wakati mtoto anaondoka, baba yake hakuwepo. Kwa hiyo mazingira kama hayo yalikuwa yanamfanya mtoto au na wakati mgumu kwamba hivi baba, hivi hayo maisha, babangu, jamani. Kwa hiyo zikawa dua moyoni kwamba hivi kwamba kosa la babangu ni hili, kuwatetea wanaoonewa, wanaoumizwa, yani kuwapinga wabaya na kuwapongeza wema, kuwapinga wabaya na kuwapongeza wema, kuwatetea wanaoonewa, wanaoumizwa. Mambo kama hayo nadhani hayo kila mtu anajua kwamba Mbarikiwa yote anayopitia mengi na mengi na mengi ni kwa sababu ya kuwasemea wasio ndugu zake, wasiojiweza, na ni kwa sababu ya kutendea kazi hilo andiko la Isaya 1 mstari wa 17. Basi hayo ni maneno, hayo ni mambo ambayo yalikuwa yanafanya mtoto awe na wakati mgumu na kujiuliza kwamba kama mzazi wangu anakuwa na wakati mgumu wa kuishi kwa sababu ya hivi alivyo au haya anayoyafanya, basi hakuna haja ya mimi kuwepo, nitangulie tu mimi. Na nijibu swali la watu wengine wanaosema, wanaohisi kwamba labda kwenye ajali kuna kitu kilitokea kwa mtoto. Hapana. Baada ya ajali mtoto alipelekwa hospitali, na ndio maana walipojitokeza mashetani wa kusema kwamba mtoto msema mtoto ameuawa, mtoto alikufa kwa sababu ya ajali, ile ajali ilimdhuru. Hao ni mashetani ambao muda mwingine ukimpima, ukimwangalia maneno yake mwanzo mwisho, unajua sijajua unaongea hivyo kwa maslahi gani au nini, ila unaacha hivyo. Mdogo wetu baada ya ajali alipelekwa hospitali na vyeti vipo kwa bahati nzuri, akapimwa na akaonekana hana shida yoyote zaidi, alikuwa amechubuka kidogo tu kwenye goti, ndipo akashona nyuzi kama ngapi tu hivi. Hakuchelewa kupona katika kidonda, ni muda mchache tu tukamaliza pale Chato, tukaenda Nyakanazi, mkutano wa neema nyingi tukamaliza Nyakanazi, tukaishia njiani Nyakanazi, tukaja huku Mbeya tukafanya ibada ya neema, kwa sababu watu walikusanyika kutoka maeneo mbalimbali kusema Mungu tunakushukuru sana. Hii ajali tungesemaje sisi hivi, yani tungekuwa wageni wa nani? Vifo vya watu 7 kwa siku moja, hayo majeneza ingekuwaje? Hayo makaburi ingekuwaje? Mungu tunakushukuru, tunakushukuru. Tulimshukuru Mungu sana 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 sana. Kumbe tulimshukuru Mungu sana na tulifurahi sana sana sana. Kumbe kuna lingine mbele, hilo ambalo limeweza kutokea kwa mdogo wetu. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akahisi kwamba labda mdogo wetu labda ni ajali sio nini, na kupima tu kwa akili yako, ila inakuwa hivyo. Sasa niseme namshukuru Mungu sana. Ni kama nilivyosoma Ibrania 11, Ibrania 11:13. Mniwie radhi, yani sipendi kuzungumza maneno kama haya. Mimi mwenyewe yananiumiza sana, lakini na lazima nizungumze kwa sababu wapo watu wanajifunza, wapo watu kwa kuongea sisi wanajua kwamba kumbe bado katika mazingira kama hayo unaweza kubaki na Mungu. Sawa. Na nukuu maneno ya Yoshua aliyosema kwamba kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa. Tunamwamini Mungu kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Kama Mtume Paulo alivyosema, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lakini pia tunamwomba Mungu kwamba isiwe hasara. Na mimi waga nasemaga, muda mwingine naona heri kwa mdogo wangu hapo tu alipoishia. Naona vyema kwa kiasi kwamba alikuwa ni mtoto mdogo ndio, lakini maisha yake alivyokuwa kwa Mungu, moyo wake alivyokuwa akiishi kwa watu, kwenye jamii, inanifanya niseme Mungu naomba unisaidie sana. Nasema ni kweli mdogo wetu ameondolewa na iko hivyo ambavyo iko, na babake amepewa kesi, asante. Lakini mimi nasema ni heri kuishi miaka michache, ni heri kufa ukiwa na miaka michache ukaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kumbe ulizikwa ukiwa na miaka michache. Yaani unakuta mtu anafariki labda ni mtu mzima sana, lakini anavyokufa, yani mazishi anavyokuwa kuwa, msiba unavyokuwa kuwa, ni baada ya hapo stories zinaendelea tu, stories za kawaida, yani hapo hapo mimi nakataa, nasema bora niishi miaka michache, ila historia yangu ya kuishi kwangu, yani maisha yangu yalivyo nikiwa hai kabla sijaondoka kwenye maisha haya, basi yao ni maisha ambayo yataishi milele. Yaani wapo mtu ambaye atakuwa anajifunza kwamba kama Sifa alivyokuwa hivi, kama Sifa alikuwepo binti alikuwa hivi na hivi, alikuwepo binti alikuwa hivi na hivi. Hayo mimi naitamani sana. Na wali wa msibani ni mtamu kama wewe haujafiwa. Unasema yaani wali wa msibani ni mtamu sana kwa sababu mnakuwa wengi, mnaufakamia. Huwezi kuona kama hata umeungulia. Huo wali wa msibani, mtu wa Mungu, ni mtamu kama wewe huo msiba hujakufika. Lakini kama msiba ni wa kwako, huwezi kuona utamu wa wali, huwezi kuona utamu wa chakula chochote, huwezi kuona utamu wa chochote, huwezi kuona utamu na thamani ya nguo yoyote zaidi ya yule mtu wako ambaye amekutoka. Lakini pia hata mazingira yanayokuwa ametokea. Mwingine alisema kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako. Kichaa ambaye ni ndugu yako anatoa nguo, anarukaruka, anafanya, unaanza kucheka, sema huyu kichaa anachekesha sana, huyu kichaa na mitaa na kuchaa, huyu kichaa huyu, huyo sio ndugu yako. Kama kichaa ni ndugu yako, unaona anafanya vituko, huwezi kucheka. Machozi yatakuwa yanatoka kila muda, moyo unaumia, huzuni nyingi moyoni kwamba hivi ndugu yangu huyu, hivi ndugu yangu. Kwa hiyo sikuambii kwamba una wewe yakufikie, pengine uweze kujua uchungu mtu anapokuwa anaumia, anapolia, mambo kama haya. Lakini Mungu mwenyewe anaweza pengine akayaruhusu, lakini mimi sio maombi yangu kwamba yakukute na wewe, pengine ndipo uweze kujua tatizo la mwenzio, uweze kulithamini na kuliona kama tatizo. Sisi tunaongea kama hivi ambavyo tunaongea tukiwa na huzuni nyingi, muda mwingine moyo unagoma kuamini kwamba kweli mdogo wangu hayupo au yupo studio labda pengine, maana alikuwa alizoea sana kukaa studio muda mrefu, anakuja kulala muda kwa kuchelewa, anakuta muda mwingine analala alfajiri masaa 3 tu, analala saa 11, anaamka saa 3, saa 4 anaoga tena, anaingia tena studio kurekodi watu. Hivi kweli hayupo au yupo studio? Hivi kweli chumbani ndiko mwenyewe? Jamani, na vile ambavyo tumezoea sasa kuvaa nguo za kufanana ndo kabisa nasema Mungu naomba unishike. Lakini naamini, najiuliza kwamba Petro, Yesu waliuawa, mitume waliuawa, ila sasa cha kujiuliza, Petro kweli aliuawa? Na je, waliomuua wenyewe hawakufa? Walikufa, jibu ni hiyo. Na Yesu aliuawa. Je, Yesu baada ya kuuawa wale waliomuua waliishi milele? Jibu ni hapana. Kwa kama wale waliomuua hawakuishi milele, mpaka sasa tunasema Yesu aliuawa, lakini na wenyewe waliomuua na wenyewe walikufa. Kwa hiyo mdogo wetu ametangulia na sisi tutafuata, tutatangulia tu, lakini hakuna atakayebaki hai. Ni bora uwe mwema ukijua baada ya maisha kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Ishi vyovyote, onea. Yaani muda mwingine ruhusu moyo wako ujione kwamba ni yani asili yako ni ubaya. Yaani wewe pengine unatafuta kumfafanua shetani. Unajua hakuna mtu ambaye anazaliwa anafundishwa na matendo. Yaani hakuna mtu ambaye anazaliwa anafundishwa na shetani au na Mungu. Kwamba kuna kijana mmoja alikusema kwamba mimi nilikuwa kiboko, nilikuwa ni mtu mtongozaji mzuri sana, mwizi wa wanawake. Yaani mtaalamu mzuri wa kuiba wake za watu. Lakini sijawahi kufundishwa kwamba rafiki yangu anifundisha nifanye hivi, fanye hivi. Au shetani akashuka akanifundisha hivi. Shetani hajawahi kunifundisha kwamba tongoza hivi, piga chenga hivi, ongea hivi, huyu binti piga chenga hivi, pita hivi, pita hivi, pita. Ukipita hivi, mpe hiki, fanya hivi, atakuelewa, atakukubali. Yaani huyu binti hajawahi kumwona shetani akishuka, ila aliwaona watu wanavyofanya akajifunza.
Vivyo hivyo na kwa Mungu. Mungu hajakushuka wengine sema, muone Mungu wewe kuiba ulijifunza kwa nani? Kuzini ulijifunza kwa nani? Kutapeli ulijifunza kwa nani? Kula rushwa ulijifunza kwa nani? Ulimuona shetani kuja kufundisha? Kwa hiyo kwa Mungu ni hivyo hivyo, kama ambavyo hujawahi kumuona shetani kuja kufundisha ubaya. Na kwa Mungu nako unajifunza kwa mtu. Unamwangalia mtu mwema unajua amewezaje? Muda mwingine unamfuata kwamba ha, ndugu yangu nasikia unasema kuishi bila kuonea na kumuumiza mtu inawezekana. Wewe unawezaje? Aha, unasema kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Tena unafika ambayo unasema kuishi bila mahusiano ya kimapenzi wala bila njia mbadala inawezekana. Wewe unawezaje? Kwa sababu mwingine wewe unakuta amejikunja kwa nje, kwa inaonekana kama ni mtu fulani mstaarabu, hana mengi. Yaani hata vijana wana muda nao, lakini akitoka pale hali mbaya, vita kitandani hapo na kuna jigeuza geuza, hali inakuwa mbaya. Kwa hiyo kumbe mabaya tunajifunza kwa mtu na mema tunajifunza kwa mtu. Amua wewe, jifunze kwa mtu mema au jifunze kwa mtu mwema au jifunze kwa mtu mbaya. Yeyote yule ambaye utaamua kujifunza kwake, naamini malipo utayapata. Ni kweli tunalia, tunaumia kama hivi, mdogo wetu hayupo, mzee kama hivyo, kesi mahakamani, amelalamika yeye ndo amepewa kesi, kama ambavyo niliimba kwenye wimbo wangu kwamba Mbarikiwa amelalamika, mtoto ameuawa, lakini mmepuza, amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu mnatuna nyani tu. Pamoja na kulalamika, viongozi mko kimya. Hii ni kwa sababu mnatuna. Niliongea vile moyo kweli ukiwa unauma sana, na mpaka sasa moyo unauma, lakini tunasema kweli mdogo wetu ametangulia, na sisi tunafuata kama wimbo huu nilioimba. Narudia tena kwamba kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Na sisi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa. Yote namtolea Yesu. Na yani ni vizuri tu muda mwingine nasema Mungu nashukuru sana kwa maisha haya, kwa sababu ni uwe mwema hautaishi milele, uwe mbaya hautaishi milele, itakuwa tu swala la muda, tutatofautiana muda, lakini wema wataondoka na wabaya wataondoka. Kwa leo naweza nikaishia hapo, na naweza nikaja tena na sehemu ya tatu. Namshukuru Mungu, ni kweli siwezi kujibia yote na siwezi muda mwingine kama ambavyo hata hivi umeona nimechelewa kutoa sehemu yake ya pili kutokana na maumivu, lakini mwisho wa siku nasema Mungu, ni kweli naumia, lakini wapo watu wanaweza kujifunza kutokana na maumivu haya tunayoendelea au tunayopitia. Na kama kuna mtu unaweza ukapita au utapita au utasikia maneno haya nikiwa hai au nisipokuwa hai, au utakuja kuyasikia baadaye sana wakati siku zingine zijazo huko, basi Mungu akupe kuweza na ujue kwamba inawezekana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake mbaya au sawasawa na njia zake nzuri. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.